Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, leo tuko na hadith ya Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aloipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ayuha nnas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri, hakikubali ila kizuri. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana upungufu wowote, ni mkamilifu katika dhati yake, katika sifati zake, katika afaali zake. Alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkamilifu katika kila kitu, ndiyo akawa tayyiban, ni mzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu la yaqbalu illa tayyiban, hakikubali ila kilokuwa kizuri. Yeye ni mzuri na kile ambacho kwamba kitapelekwa kwake na akikubali lazima nacho kiwe ni kizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha mu'minina kwa kile ambacho kwamba amewaamrisha nacho mursalin, mitume walotumilizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna jambo aliwaamrisha mitumi na jambo kama hilo akawaamrisha mu'minin. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, enyi mitumi, kuleni kutokana na zizuri na mufanye yenye kusilihi, hakika yangu mimi kwa kile ambacho kwamba nyinyi mwakifanya ni mjuzi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha mitumi mambo mawili. Jambo la kwanza, kulu min tayyibati, kuleni minat tayyibati, kutokana na vitu vizuri. Jambo la pili akawaamrisha wa'malu saliha, na mufanye lenye kusilihi. Amri hizi mbili zimekuja pahali pamoja, lakini ilivyokuja pahali pamoja, kwanza ilitangulizwa amri ya kulu minat tayyibati kabla ya amri wa'malu saliha, kuleni zizuri na mufanye lenye kusilihi. Inaonesha kuwa kula kizuri ni msingi mkubwa katika amal salihan, amali yenye kusilihi. Ikiwa utakachokula si kizuri, basi msingi kama ule wa amalun salih utakuwa ni msingi uloporomoka. Ndio wakaamrishwa mitumi kwanza, kulu minat tayyibati, kuleni kutokana na zizuri. Wakala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni enyi muloamini kutokana na zizuri ya tulowaruzuku. Na hapa pia mu'minun wakaamrishwa wale vizuri kama walivyoamrishwa almursalin, wale vizuri na mitumi wale vizuri, na mu'minina na wao wakaamrishwa wale vizuri. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, thumma dhakara rajula, kisha akamtaja mtu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa kuno mtu yutilu safar, arefusha safari, maanake uko katika safari ndefu. Ash'atha, Mchafu mchafu wa minyele, mashungururu. Akhbara, vunduvundu, mwenye vumbi vumbi, mchafu wa mwili, manake hatani nyele wala haogi, na safari yake ni ndefu alokuwa nayo. Akamtaja mtu kama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambao kwamba ina sifa tatu: yutilu safara, ash'atha, aghbara. Safari yake ni ndefu, mashungururu, mchafu mchafu, mwenye vumbi vumbi. Ulamai wakwambia ni maana yake ni mtu atoka katika safari ya kheri, pengine atoka katika safari ya umra, au atoka katika safari ya hija, au atoka katika safari ya ilmu. Maana yake innamal hajju ash'ath aghbar. Katika hadithi nyingine iliyokuja kwa mtu mwenye kuhiji huwa ni mchafu mchafu wa nyele, ni mchafu mchafu wa mwili, manake hana wakati wa kuoga, hana wakati wa kutana nyele, na bali mambo mengine ameyakatazwa kujipamba nao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mtu kama huyu ash'atha aghbara yamuddu yadaihi ila samai. Mtu kama huu haia yake, pambo lake, ukimuona la kusikitikiwa, kwa ajili mtu uko katika safari mzuri, safari ya kheri, tena mchafu mchafu. Kisha mtu kama yule yamuddu yadaihi ila samaa, anyosha mikono yake kunyosha mbinguni, laki amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayaqulu ya Rab ya Rab, kisha yuasema ewe Mola, ewe Mola, manake yamnadi Mwenyezi Mungu. Na hapa yatufundisha hadithi kama hii, kwani mtu uzuri akiomba dua ainue mikono yake. Mtu akiomba dua amnadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lolote katika majina yake, ikiwa ni ya Allah, ikiwa ni ya Rabbi, ikiwa ni ya Rahman, ikiwa ni ya Rahim, umnadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyu baada ya kuwa yuko katika hali hiyo na huku yuamuomba Mwenyezi Mungu, yuamuita Mwenyezi Mungu, astahiki mtu kama huyu kusikitikiwa kwa hali alokuwa nayo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atufahamisha kuwa mtu kama huyu madhahari yake ni mazuri, na akatoka katika safari ya kheri, umbo lake ukimuona ni mzuri, na namna alivyokuweko yuwavutia katika mambo ya kheri, na huku ameinua mikono na huku amunadi Mwenyezi Mungu, lakini batini yake si mzuri mtu kama huyu. Ndio Mtume akatubainishia akatwambia, wa mat'amuhu haramun, ale mat'am yake, chakula chake anachokula ni haramu. Wa mashrabuhu haramun, na ale maniwa yake, kile anachokunwa ni haramu. Wa ghudhiya bil haram au wa ghudhiya bil haram, na amelishwa kwa haramu, manake ameinukishwa kwa haramu. Mtu kama huyu pamoja na kuwa hali zake unazomuona zote ni hali mzuri, walakin kuna kitu amekikosa katika mwili wake, katika ile dua yake, katika kuile kuinua mikono kwake. Nacho nini? Hajapata chakula cha halali, hajapata kinywaji cha halali, hajapata maamkizi yake ya kumuinua ya halali, yani lishi ya halali, chakula chake hakijawa cha halali. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumtaja mtu kama huyu, kisha akasema fa anna yustajabu lah, mtu huyo atajibiwa wapi? Hata ikiwa madhahari yake yaoneshwa huyu mtu ni wa kujibiwa, lakini kulikana na hali ambayo kwamba yuko nayo ya mwili wake, hakubaliki mtu kama huyu kujibiwa. Hadithi kama hii yatufahamisha ikhwatal imani ya kuwa sisi twataka tule halali. Ukila halali, maana yake wewe dua yako itajibiwa, kila kitu chako kitakubaliwa. Kwa ajili tumeamrishwa kabla ya kufanya jambo lema kwanza tufanye nini? Kulu minat tayyibati, kabla ya kufanya mambo mema. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kula tule chema. Baada ya kula chema, kile utakachokila kitakusaidia katika wewe kufanya jambo La halali, na itakuwa ni sababu kubwa ya wewe kukubaliwa kile ambacho kwamba wewe utakifanya. Kwa hivyo yatakikana sana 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 tuangalie ni kitu gani chaingia katika tumbo letu, kisiingie ila halali. Usijaribu wala usikubali katika tumbo lako kuingiwa na kitu chochote ambacho kwamba kitakuwa ni haramu. Ukilikubali hilo, ni maana yake umekubali kwa wewe amali zako zisikubaliwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku riziki iliyokuwa ya halali, aturuzuku riziki ya kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kila ambalo kwamba lamkasirisha yeye Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.